Yo my people, msite kusubscribe na kubonyeza notification button hapo. Pia msite kulike na kumwaga macomment kama yote hapo, pamoja sana. Yeah.
Yo, kila siku usiku unapokuwa umekaa unaangalia anga ambalo Mungu ameumba, jinsi gani linapendeza, jinsi gani nyota zilivyokuwa nyingi zinatumulikia mwanga wake. Kila siku ukiwa umekaa unatafakari. Actually naamini kuna maswali mengi huwaga unajiuliza. Maswali mengi sana. Swali moja wapo ambalo la msingi sana ni kwamba je, tuko peke yetu ulimwenguni? Ni kwamba kweli tuko binadamu tu kwenye ulimwengu mzima, hakuna viumbe vingine kwenye sayari zingine huko huko mbali huko? Ni kawaida kwa sababu curiosity is in our DNA. Yaani kutaka kujua, shauku ya kujua ni ipo kwenye nature yetu. Dr. Frank Drake ametumia maisha yake yote kutafiti hili swala na ameconsider factors zote, ameconsider sayari zilizopo kwenye ulimwengu, ameconsider nyota zilizopo na akaja na kitu kinaitwa Drake's equation mwaka 1961. Drake's equation anajaribu kutafuta probability ya kwamba uwezekano wa kwamba sisi binadamu ndio viumbe pekee tuliopo kwenye ulimwengu, uwezekano ni mkubwa au ni mdogo kiasi gani? Ndio lengo zima la hii Drake's equation. Na ameconsider factors zote, sayari zilizopo, nyota zilizopo, ukubwa wa ulimwengu na muda ambao sisi tunatumia kutafiti. Amegundua kwamba uwezekano ni moja ya bilioni 100. Just imagine. Japokuwa sisi tumeendelea, tumefika hadi kwenye mwezi na hatujapata chochote. Japokuwa tumechunguza chunguza, hatujapata chochote. Lakini uwezekano kwamba sisi tupo peke yetu ni mdogo mno, 0.0000, yaani moja ya bilioni ni uwezekano mdogo mno. Kwa sababu ulimwengu ni mkubwa sana, sisi hatujachunguza sana, umeona? Na ulimwengu ni mkubwa mno kiasi kwamba hata umri wa ulimwengu ni mkubwa mno kiasi kwamba sisi hapa ni wachanga mno ndio kwenye ulimwengu. Ulimwengu una zaidi ya miaka bilioni 13. Ulianza kwenye the Big Bang zaidi ya miaka 13.8 bilioni miaka iliyopita ulimwengu ulianza. Sisi hapa tuna umri mdogo sana, ni wachanga sana. Kwa hiyo yani tumetumia muda mdogo sana kuchunguza ulimwengu. Kwa hiyo bado hatuna majibu ya kutosha. Hatujui hata ulimwengu ni mkubwa kiasi gani. Hatujui hata kuna sayari nyingi kiasi gani. Hatujui hata yani nyota ambayo ipo karibu yani, unacheki kuna vitu gani? Yani hatujui vitu vingi sana. Hebu imagine hii hapa ndo sayari ambayo wewe unaishi, sisi tunaishi of course. Dunia, Earth, hii ndo sayari yetu ambayo sisi tunaishi hapa. Unaona? Najaribu kuonyesha jinsi gani sisi hapa tupo kwenye sehemu ndogo sana ya ulimwengu. Unacheki? Hii ndo sayari yetu dunia na huu ndo mwezi wake, the moon, na hii ndo jua letu, the sun, ambao ndio source ya energy yote ambayo sisi tunapata mpaka sasa hivi. Source ya energy. Hii hapa ni solar system yetu. Unacheki? Kuna sayari mbalimbali. Kuna sayari kama Mars, umeona, ambayo ni sayari ya nne ambayo inakaribia sisi of course. Hii ni solar system yetu. Na kujibu kuonyesha jinsi gani sisi tupo kwenye sehemu ndogo sana ya ulimwengu. Na hii ni sayari nyingine, Jupiter. Hapa bado tupo kwenye solar system yetu hapa, unaona? Jupiter. Na mpaka sasa hivi hatujui hata kwenye Jupiter kuna vitu gani. Unaona? Bado kuna sayari nyingine kama Saturn, sayari ambayo ina rings zake hapo, Saturn. Hii ni solar system yetu. Umeona? Bado ulimwengu hujaishia hapa. Umeona? Yaani ni sehemu ndogo sana ya ulimwengu, ni sehemu ndogo sana ya ulimwengu. Ukizidi ndo kwenda nje, kutoka nje, kutoka nje, unakutana kwamba kuna solar system nyingi sana, kuna nyota nyingi sana, kuna nyota nyingi sana. Na hizi nyota nyingi sana zina make up kitu kinaitwa galaxy. Yaani galaxy, the Milky Way galaxy ndio galaxy ambayo tunaishi. Hii ndio galaxy yetu. Ina nyota zaidi ya bilioni 100. Hebu imagine nyota zaidi ya bilioni 100 na kila nyota ina sayari zake. Umeona? Yaani kama jua letu na sayari zetu. Na hii galaxy bado kuna galaxy nyingi. Yaani galaxy ni sehemu ndogo sana ya ulimwengu, bado kuna galaxy nyingi. Unaziona hivi vinyota nyota, kila nyota ni galaxy moja. Yaani galaxy ni nyingi nyingi, zaidi ya mabilioni na mabilioni na mabilioni na mabilioni ya magalaxy. Hebu imagine uwezekano kwamba viumbe vingine vinaweza vikawepo ni mkubwa kiasi gani. Umeona? Sasa ulimwengu ni mkubwa mno, una nyota nyingi sana, una sayari nyingi mno, nyingi mno, nyingi mno, nyingi mno sana. Kwa hiyo just see the possibility. Mpaka sasa hivi bado hatujaweza kupata aliens kwa sababu wako mbali sana. Obvious. Yaani kiasi kwamba tukituma radio message itatumia zaidi ya miaka 1000 kwenda kuwafikia. Na wao kutuma message irudi tena itachukua miaka 1000 mingine. Kwa sababu wenyewe wako umbali wa light years. Yaani zaidi ya light years 1000. Light year ni umbali ambao mwanga unatumika kusafiri kwa muda wa mwaka mzima. Hebu imagine huu ni umbali mkubwa kiasi gani. Yaani mwanga unatumia mwaka mmoja kusafiri hadi kuwafikia. Nadhani unapata picha jinsi gani wako mbali. Kiasi kwamba kutuma message iende itachukua miaka zaidi ya 1000 na miaka irudi itachukua miaka zaidi ya 1000. Licha ya hivyo, sisi hapa civilization yetu umecheki ni ndogo sana. Yaani sisi hapa umri wa civilization yetu ni miaka 6,000 tu. Umeona? Yaani ukipiga mahesabu kuanzia kwenye Stone Age pale, zama za mawe, zama za madinosaurs na nini za mawe zile, mpaka zama za industrial age, zama za viwanda ni miaka 6,000 tu. Kwa hiyo na muda ambao sisi Tumetumia kuchunguza, kusikiliza radio waves kutoka nje dunia ni muda mdogo sana, ni miaka 100 tu tumetumia kusikiliza. Kwa hiyo nadhani unapata picha kwamba sisi hapa tumetumia muda mdogo sana kuchunguza ulimwengu. Kwa hiyo huenda hapa alien walituma message miaka ya nyuma, si hapa tukuipata, unaona? Au bado message ipo njiani haijatufikia, unaona? Kwa hiyo the most important thing ni kwamba usiache kuuliza maswali, usiache kuuliza maswali, usiache kuuliza maswali, na mwisho wa siku majibu yatapatikana tu. Answers will be found. Hala. Kwa hiyo tujiandae tu, muda wote tutapata wageni. See you guys. Hala. Ciao.